Jana bwana, hoteli moja kubwa hapa Dodoma kulikuwa na uchaguzi wa DOREFA na bwana Mohamed Aden amerudi tena madarakani.
Mm. Mm. Pongezi kwake.
Ameshinda kwa kishindo, amerudi madarakani na naweza kusema kwa kiasi kikubwa uongozi ni ule ule ambao pia umerudi madarakani, kwa sababu ujue mwenyekiti ukishashinda basi una wajibu mkubwa wa kuchagua kamati yako ya utendaji, na Aden Mohamed akachagua kamati yake ya utendaji ambayo ilikuwa na majina yafuatayo.
Mm.
Alikuwepo kwanza yeye mwenyewe Aden Mohamed, akawepo Saidi Mkai, lakini David Sekimanga, Jerry Shoa Utonga, Mweli 50 katibu huyu, katibu wa DOREFA.
Okay. Mm.
Na unajua hapa ni kupe story wala.
Aha.
Sasa wakati nani anataja haya majina akasahau.
Mhm.
Baadaye watu akakumbuka, kuna ndugu yangu bwana tumefanya naye sana kazi ya kulipeleka ili soka la Dodoma.
Ndio.
Kwa sababu katibu kumsahau ilikuwa ni jambo kidogo ambalo lingeleta utata.
Yeah. Mm.
Basi Mweli 50 akawekwa kwenye hiyo orodha. Joseph Siaba, huyu ni mwenyekiti wa DUFA, chama cha soka wilaya Dodoma mjini.
Okay. Mm.
Lakini pia mtu kama Salala ambaye pia huyu ni mwanasheria mzuri kabisa, lakini Tatu Saidi huyu yupo kwenye soka la wanawake kule, nafikiri ni katibu pia kwenye chama cha soka la wanawake.
Mm. Yeah.
Kuna mtu anaitwa ni Nasma Hamisi ambaye pia ni mwenyekiti wa soka la wanawake Dodoma, na Deus Majuto pia ni miongoni mwa watu ambao waliwekwa kwenye hiyo kamati tendaji ya DOREFA, ambayo kamati tendaji itakuwa ina kazi ya ziada ya kuhakikisha pia vitu vinakwenda vizuri.
Okay.
Lakini pia kuna wajumbe wa mkutano mkuu wa TFF zilipigwa kula. Kefa Maswaga alipata kula 0, Dickson Kimalo kula 4 na Saidi Mkai akapata kula 12. Kwa hiyo hayo ndo alikuwa pia matokeo ya mjumbe wa mkutano mkuu Saidi Mkai akaweza pia kupata nafasi hiyo. Humu kazi ya ziada pia ipo kwa sababu nafikiri tutakuja kuongea na mwenyekiti wa soka la wanawake, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na watu wa DOREFA live hapa 103.3 ili kuweza watuambie,
Mm. Yeah. Mhm.
watupe picha kubwa kabisa ya nini ambacho DOREFA watakifanya.
Yeah.
Lakini mkuu wa wilaya pia alikuwepo pale jana
Okay.
kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi, na moja ya jambo kubwa ambalo alilisema ni kuhusu kuwashukuru DOREFA kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, na ambacho pia nilikipenda kwenye mkutano wa jana, tuliona watu mbalimbali.
Mm.
Kuna watu walitoka Simiyu, kwa mfano kwenye mwenyekiti wa soka la Shinyanga Saidi Makiligu alikuwepo pale.
Okay.
Mwenyekiti wa Singida, soka la Singida kakaangu Kitila alikuwepo pale. Na ni mkutano ulikuwa mzuri, ajenda zilienda vizuri. Na ujue zamani kwenye hii mikutano ya uchaguzi kulikuwa na zile yani kulikuwa na sintofahamu, wewe masuala ya mpira wa miguu mnayajua.
Mm. Nyingi. Naelewa. Yeah.
Lakini kwa jana haikuwa hivyo, kila kitu kilienda sawa na vitu vilienda sawa sawa.
Kila kitu kilienda sawa. Jambo la kushukuru.